Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Baadhi ya watu ambao wanakuwa na nguvu za ziada kwa kutumia kuwaua watu ambao wanakuwa na makosa waonywa na kamanda wa polisi mkoani Songwe Augustino Senga, awaambia kwamba jambo hilo mbele ya Mwenyezi Mungu ni dhambi, lakini kisheria ni kosa la jinai na wao wanaweza kuchukuliwa hatua kali ambazo watajutia katika matendo yao ya kutumia nguvu za ziada pasi kuzingatia sheria na kutii sheria bila shuruti. Kamanda wa polisi mkoani Songwe Augustino Senga amewaonya wananchi wenye tabia hiyo wakati wa ibada ya mazishi huko Mlowo katika kanisa la TAG ambalo walikuwa wakimsindikiza Mama Rugano Mwakabanga ambaye alizaliwa mwaka 1946 na kufariki dunia 2024. Awaonya kwamba watu waweze kumwogopa Mungu ili waweze kuwa watu waadilifu katika maisha yao, na amewaomba maaskofu, wachungaji na wainjilisti kwamba wasaidiane katika kuinjilisha habari za amani, upendo, usikivu na kuitii serikali. Ni wajibu wa wachungaji pia kuwaelimisha wananchi juu ya kutochukua hatua za nguvu kwa jambo ambalo linaweza kuzungumzika, amesema. Nami Jicho Online tulikuwepo pale, mwakilishi wenu Franco Nkiandwale, Mlowo mkoani Songwe.
Tunaambiwa tusiibe, Mungu amekataza, si ndio? Amri ya Mungu. Tusimsemee, tusimshuhudie mtu uongo akapata matatizo. Tunaambiwa tusiue na makatazo mengine mengi. Na sisi watu wa Mungu tuchukue nafasi zetu kuwainjilisha wenzetu ambao hawataki kumfuata Mungu. Kuna makosa mengi sana kwenye mkoa wetu ya ubakaji, ulawiti, ndoa za utotoni. Takribani kila siku napokea ama amelawitiwa mtoto ama mtu amebakwa. Juzi kule Songwe amebakwa mtoto wa miaka 2 kama wiki 2 zilizopita, na watu wazima mpaka kupelekea kifo chake. Tunduma baba amelala na mtoto wake wa kumzaa. Juzi hapa kwenu kuna mtu amepigwa kaiba kiroba cha mahindi debe moja, kapigwa akauawa akachomwa moto mahindi debe. Kweli mwizi ni mtu mbaya, lakini je, tumeambiwa tuchukue hukumu kwa kumuua? Kwa hiyo ndugu zangu, wakati tunamsindikiza mama yetu, na sisi tujitafakari katika nafasi zetu, tumetimiza wajibu wetu? Haya tunaoambiwa na viongozi wetu wa kiroho, na sisi tuwe wainjilishaji. Ninaamini tunaokuja makanisani ni watu wazuri, ni watu wema, ndio imani yangu. Imani yangu hiyo basi iende huko, kwa sababu sisi polisi peke yetu hatuwezi kuwalea watoto wetu wenye tabia mbaya, tabia mbovu na watu wengine. Ni jukumu letu sote, na Mungu anataka sote tufanye mambo hayo.